Je, unafahamu kwa nini kuku wa mayai hutaga mayai mengi kwa muda utakaowafuga? Hawa ni kuku ambao vinasaba vyao huwawezesha kutaga mayai mengi kwa muda watakaofugwa. Zipo aina nyingi za kuku wa mayai, hapa nitataja baadhi. Hyline Brown, Isa Brown, Bovan Brown, Lohmann Brown, Rhode Island na wengine wengi. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tuweze kujifunza kwa nini kuku wa mayai hutaga mayai mengi kwa muda utakaowafuga. Idadi ya kuku kwa mita moja ya mraba ni kuku 6 mpaka 7, ndio inayoshauriwa sana. Wanahitaji vyombo vya kutosha vya maji kulingana na idadi ya kuku. Vyombo vya chakula na maji: belly drinker moja kwa kuku 60 mpaka 70. Chicken feeder drinker kubwa lita 10 kuku 40 mpaka 50. Chicken drinker lita 3 mpaka 5, hii ni kwa kuku 20 mpaka 25. Chicken feeder kubwa kilo 5, hii ni kwa kuku 30. Chicken feeder ndogo kilo 2 mpaka 3 kwa kuku 20 mpaka 25. Hii huwawezesha kuku kupata mayai ya kutosha na chakula kwa wakati. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga vya kuloila, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Utapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Zingatia, kuku anatakiwa kunywa maji zaidi ya mara mbili ya chakula anachokula kwa kuwa zaidi ya 75% ya yai ni maji. Ukipunguza maji wanapunguza kutaga. Kuku wapewe chakula kwa ratiba sahihi iliyozoeleka. Usibadilishe ratiba, utawastresi na watapunguza kutaga. Mfano, huwa unalisha saa 12 asubuhi na saa 10 jioni. Hakikisha unawalisha kila siku muda huo huo. Kuku walishwe kwa mfumo wa gramu ili kuzuia kujaza mafuta au kutumia chakula kingi kuzalisha yai moja. Kwa kawaida, kuku mmoja wa mayai anatakiwa kukupa mayai 6 mpaka 7 kwa wiki. Chukua hii, najua ulikuwa hujui. Kuku mpaka kuja kutaga wanapitia stage tatu. Ya kwanza, brooding, wakiwa vifaranga mpaka wiki ya 4. Hapa unapaswa kuwa makini sana ili kuepusha vifo. Growing, wiki ya 5 mpaka 17 na production baada ya kuanza kutaga mayai. Hivi vipindi vyote vinatofautiana kiuangalizi na kipindi cha kutaga hutegemea vipindi hivi vitatu ambavyo ni brooding au malezi ya vifaranga na growing. Brooding, zingatia chakula, joto, hewa safi, mwanga, nafasi ya kukaa. Inashauriwa vifaranga 20 mpaka 26 kwa mita moja ya mraba. Growing, zingatia chakula, mwanga, nafasi ya hewa safi pia, kwa kuwa hapa ndio kuku anakuwa anaandaa mfumo mzima wa mayai. Twende katika chakula sasa. Wape kuku starter kwa siku ya kwanza mpaka wiki ya 8. Wape grower kwa wiki ya 8 mpaka wiki ya 17 au mpaka watakapoanza kutaga. Waanzishe layers mash baada ya kuokota yai bandani na kuendelea hasa wakifika 3% za utagaji. Kuku wakianza kutaga ni vyema ukawapa masaa 16 ya mwanga kama somo la mwanga linavyoelekeza. Hili tutajifunza siku nyingine. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroilers, tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Swala lingine hapa bila kusahau ni kitu cha muhimu. Hawa kuku wapewe chanjo zote za awali. Siku ya 7 na siku ya 28 wapatiwe Newcastle ya maji au hata ile ya matone. Siku ya 14 na siku ya 21 gumbolo kwenye maji. Siku ya 30 ndui ya bawa.
Kila baada ya miezi mitatu rudia chanjo ya Newcastle. Wape dawa za minyoo kila baada ya miezi mitatu. Uza mayai na uweke akiba kwa ajili ya kuingiza kuku wengine. Tunashauri uingize kuku kwa kutofautisha lika. Hii itakusaidia kukuza mradi, pia kuwawezesha wateja wako kupata huduma muda wote. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichoandalia na kujifunza kwa pamoja, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.